ويوم يعض الظالم على يديه.
Allah asema wa yauma, ni siku. Ni siku gani? Siku ya Kiyama. Wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, ni siku madhalimu watakuwa ni wenye kuuma mikono yao. Twajua ishara saa zingine ya majuto, mtu atakuwa ni mwenye kuuma kidole. Madhalimu ambao wamehukumiwa kuingia motoni, waliyadhu billah, wanakuwa ni wenye kuuma mikono yao, bali si mkono mmoja, mikono miwili ajiuma kwa majuto, lakini majuto hayasaidii. Wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, auma mikono yote miwili.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ajuta huyu dhalimu, kwa nini hakumfuata mtume wake, hakufuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Ajuta katika hali ya majuto na kule kujiuma mikono, aeleza kwa nini yajuta. Jambo la kwanza ajutia kwamba hakumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sababu ya pili yeye kujiuma vidole na kujuta ni kwamba alimfanya mtu fulani kuwa rafiki yake. Na hapa Uqba ajuta kwa nini alimfanya Abu Jahal kuwa rafiki yake, best friend wake. Ajuta. Rudia tena Sheikh.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Ajuta kwa nini alimfanya mtu fulani awe rafiki yake wa karibu. Na kwa nini wajutia? Naam.
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني.
Ajuta kwa sababu huyu rafiki alimpata yuko katika njia iliyokuwa sawa, alimpata katika njia iliyonyoka. Kisha alipokuja kujuana na huyu mtu wakawa ni marafiki wa karibu, huyu akaja akamuondoa katika njia hii iliyokuwa sawa. Bimaana lau huyu mtu hangekuwa katika maisha yangu, mimi leo singekuwa hapa. Majuto yake ni kwamba lau huyu hangekuwa katika maisha yangu, hayangenifikia aliyonifikia. Na lau angekuwa katika maisha yangu, ningekuwa na ushujaa kumwambia sikusikizi wala sitaki. Alipokuwa yuanishawishi na kunirai nikakataa, angenipata aliyonipata. Lakini nilimkaribisha katika maisha yangu, nikakubali kumsikiza aliponirai na nikamfuata, ndipo nimekuwa hapa nilipokuwa ndani ya moto wa Jahannam.